Hadi leo umetumia siku ngapi dawa?
Dawa nimeanza Alhamisi iliyopita.
Mm. Alhamisi.
Mm.
Hadi leo ni siku ngapi?
Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, siku 7 tayari, leo ya 8.
Mm. Ugonjwa ulipata mwaka gani?
Mm. Ni mwaka gani sijui, ila mimi niligundua mwaka jana mwezi wa 9.
Kisa cha kugundua?
Nilikuwa nimeenda sehemu ikabidi nipime. Mimi kwanza sijawahi kupimaga kupima kujua status ila mwaka jana kuna sehemu ilibidi lazima tu iwe nisiwe lazima nipime.
Viweke. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaenda na confidence yangu tu ya kawaida, mimi najijua tu mzima
Halo. Alaikum salaam. Ungenipa kama dakika 10 hivi ingekuwa vizuri. Na ulienda unajiamini.
ya sana tu, confidence zote,
Mm. Mm.
nikaenda huko sasa mwenyewe kwa wakishagundua kama kuna shida majibu hayatoki.
Mm. Yanachelewa kutoka.
Hawatoi tu kwanza, yaani kawaida yao ni 24 hours unatakiwa majibu yanakutumia tu kwenye simu.
Mm. Mm.
Sasa mimi nilikaa 24 hours.
Mm.
Rafiki yangu akaniuliza kwani vipi?
Mm.
Nikamwambia sijui hawajatuma.
Mm.
2 days kimya.
Mm. Mm.
Vipi mbona hawatumi? Sasa baadaye ilikuwa siku ya 4 ikabidi niende pale ambapo ndio nilipimia. Nilienda akaniambia majibu yako yapo ila yako sehemu nyingine, inabidi uende sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sehemu nyingine nilivyoenda
Mm.
ndio akaniambia kwamba HIV virus sijui nini nini, wanaandika vilugha vyao vya Kiarabu Arabu.
Mm. Mm. Mm.
Basi ndio baada hapo ndio nikajua ni kwa ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka jana.
Mm.
Lakini before hapo nilikuwa sijui chochote kinachoendelea duniani.
Mhm. Nilikuwa Tanzania, nje ya Tanzania?
Ilikuwa ni Dubai.
Dubai. Mhm.
Nilikuwa nafuatilia kule nani visa kwa sababu mimi sasa niko kule miaka yote. Kwa nilikuwa natafuta ile visa ya muda mrefu ya miaka 3.
Mm. Mm. Mm.
Kule si lazima upime.
Mm.
Kwa baada hapo ndio ikashindikana. Kwa hiyo ikabidi tu niendelee na nirudi zangu.
Mhm. Yeye kabaki.
Yeye anafanya kazi.
Ah, anafanya kazi. Maelewano bado mazuri.
Yaani ile kwa sababu ile mwaka jana mimi nilipima mwezi wa 9. Yeye alipimaga, alikuwa ana renew visa, yeye alipimaga mwezi wa 4 nadhani.
Mm.
Yakawa tu okay.
Ya, nasema yani maelewano mazuri baina yako na yeye.
Bado
Yapo.
sijajua huko mbeleni, ni kuomba tu Mungu.
Mm.
Sijajua huko mbeleni, mambo mengine ni kuombaga Mungu. Maana lolote linaweza likatokea, hata ungekuwa wewe.
Mm.
Si ndio eh? Kwa binadamu wa kawaida.
Mm.
Kila mmoja na akili yake na anavyoweza kukichukulia kitu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sijajua, lakini likizo anakuja mwezi wa 5 nitamleta.
Ya likizo mwezi wa tano. Na mimi nitapita pale na safari ya Abu Dhabi.
Lini?
Wakati wote nitakuwa Abu Dhabi pale. Nitoka Abu Dhabi. Halo. Salam, nipe muda kidogo kama dakika 5 hivi. Nakusudia wamenialika wale watu marafiki zangu Waarabu pale.
Abu Dhabi eh?
Kutoka Abu Dhabi nitasogea Dubai. Ndio saa moja hivi.
Sasa unawabebea, dokta anawabebeaga na dawa au wabebeagi?
Na ofisi mimi pale.
Wapi Dubai?
Arabuni, Omani, Dubai.
Kwa watu wa kule wanachukulia huko huko.
Mm.
Inakuwa rahisi.
Mm.
Kumbe.
Mm.
Mbona sasa kwenye my Insta zako nini wewe usemaje? Mimi nakuangalia sana Insta, unajua nimekujua kwenye Insta.
Huwa nasema huwa
Za Dubai eh?
nasema ya Omani kwa sababu yule Omani ndio anasambaza
Aha, kote sawa.
namba yake, watu wengi wanajua kupitia kwake, lakini mwadilifu, ni mtu mkweli. Hello.
Salama bwana, nipe dakika 5 tu, maana niko kwenye kipimo. Kwa hiyo kimaliza mwezi huu nitakuwa na ziara ya mikoani, kimaliza basi Mungu akinipa uhai nitaenda na kuwashukuru marafiki huko.
Mm. Yuko Dubai. Anakuja mwezi wa tano nadhani. Mwanzoni mwanzoni, ila kama ukienda kabla nitawaambia huko. Kwani ofa mpaka huko ipo?
Bora ninunulie huku.
Ofa iko huko tu.
Hata kule ikiwa ofa maana
Sasa akinunulia huko ataweza kuondoka nayo? Maana likizo yake siku 28 tu.
unaweza kuondoka nayo.
Ah, hii unasafiri nayo tu haina shida. Mm.
Sio kule bei ni ghali.
Mm.
Bei ya kule iko juu.
Eh, kule lazima itakuwa juu. Sasa dokta, mimi nitakuwa naweza kupata mtoto kweli?
Kwa nini?
Ah, nauliza.
Kwa nini usizae na wewe ni mwanamke? Au una shida ya mtoto?
Na shida naye sana.
Kwa nini sasa?
Nimeshikwa tu na woga.
Kwa nini umepachukua naoga?
Tunaonaga watu wengine katika hii hali ya kushika ujauzito wanapata shida. Wanaumwaumwa nini? Wengine wanakufa.
Hakuna kitu cha hivyo. Ni hofu tu ambayo haina msingi. Lakini mimi na imani wiki ya pili utakuwa negative. Unajua mpaka sasa hivi ni negative.
Eh,
Nataka ithibitishe tu baada ya wiki nyingine. Mpaka sasa hivi